Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Ya, mtazamaji wa Majanta Online TV, kama ni mara ya kwanza unaendelea kutufuatilia, basi hakikisha una subscribe, una share, una like na kucomment ili wa kwanza kabisa kuweza kupata update zote ambazo tumekuwa tukiendelea kuzisogeza katika mitandao yetu ya kijamii. Hakikisha unapitia pia ukurasa wa Instagram ukiandika Ado D Mwingira na mambo yanaenda sawa kabisa. Bwana, leo mimi nakusogezea sakata nzima ambalo linaendelea kati ya mkali Fredy Vunjabei ambaye amepewa tenda kutengeneza jezi za Simba Sports Club na mwanadada Tunda ambaye ni ex girlfriend wake na Whozu. So kuna interview ambayo imesikika kwamba mshikaji wetu Fredy ameweza kuzungumzia mahusiano ya Tunda na mshikaji wetu Whozu kwamba wote walikuwa hawapendani, ndio sababu ambayo wao kuweza kuachana, kwa sababu Fredy anasema kwamba alijaribu kukaa na wote wawili, Whozu na Tunda, wote wakawa wanasema hawapendani, ndio sababu ambayo ilipelekea pia kuweza kuvunjika kwa mahusiano yao. Sasa issue imeenda viral sana kutokana na namna ambavyo kila mmoja alivyoweza kuipokea, lakini Whozu mshikaji wetu ameweza kukaa kimya, lakini mwanadada Tunda yeye akaona isiwe kesi, naye pia amekinukisha kinoma noma katika mitandao ya kijamii. Mimi nikusomee tu katika ukurasa wake wa Instagram aliweza kuandika akiposti picha ya Fredy Vunjabei na kusema huyu baba ana data eh? Aliuliza hivyo alafu baadaye akamtagi Fredy Vunjabei, unachanganyikiwa ama unataka matatizo na mimi? Unanijua vizuri, tuliza mshono. Whozu alikuwa na nguvu gani ya kusema hahitaji? Unawashwa wewe. Ungesema nimemwacha ungekufa. Usinitibue, siasa zimekushinda, unataka kurudi mjini, si ndio? Tuliza mshono, umri hauruhusu fucking. Wenyewe mnajua nguvu mlizotumia Whozu akubali kuachana na mimi. Sasa katulia zake, mnaanza chokochoko za kipuuzi, watu wazima ovyo. Mwacheni kaka wa watu atulie kwenye mahusiano yake. Unataka nikasirike nianze kuchafua hali ya hewa? Aachwe mwenzenu, msiwe na roho mbaya tu zimewajaa. Kuekti kusizidi kiwango cha maisha ya kweli. Fucking. Ameweza kuandika hivyo mwanadada Tunda katika ukurasa wake wa Instagram. Bila shaka amekiwasha kinoma noma na issue imeenda viral sana. So wewe upande wako unasemaje kuhusiana na hilo? Endelea kusubscribe, kushare, kulike na kucomment ili wa kwanza kabisa kuweza kupata update zote ambazo zimekuwa zikiendelea kukuletea Majanta Online TV.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.